Ebana, hii ni Msimbazi TV ikikujia hivi punde na kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa Mbagala Misheni, na niko hapa nyumbani kwao King Majuto, na niko pembeni yangu hapa niko na mshabiki wa Msimbazi wana Lunyas, wekundu wa Msimbazi Simba, wanamwita Lupia. Lupia almaarufu shabiki la CAF, si msemaji wa CAF, ni shabiki la CAF, wala si Elvis Rupia wa Singida Big Fountain Gate. Huyu ni Lupia shabiki la CAF la wekundu wa na Lunyas nyama Simba. E bana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, tuko tunaendelea na funga yetu ya mwezi wa Ramadhani tukiwa tunasubiri sikukuu katika siku ya kesho.
Sauti naona kama inakuwa kama inabana hivi au ndo mashujaa wameshaikamata, sababu kule wanasema ndo kiini cha uchawi kiliko.
Hakuna cha kiini cha uchawi wala kiini cha misukule. Watu walikuja na misukule uwanjani 2012 wakala gongo tano. Gongo tano bila. Kwa hiyo mimi ninaamini sijabanwa na sauti isipokuwa hali ya hewa ndio maana inanibana kwenye sauti. Kwa hiyo mashujaa cha kuwapa mimi nawaambia tu wajipange. Mnyama kajeruhiwa, katoka polini, kaja mjini.
Tathmini yako kuelekea katika mchezo huu, unauona utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa mnyama Simba ametoka kupoteza kwa aggregate ya goli 3-0 dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika robo finali mkondo wa pili. Leo anarudi kwa kuendeleza mashindano ya hapa nyumbani ikiwa ni CRDB Foundation wakiita hivyo kwa hivi sasa. We unazungumza vipi kuelekea katika mchezo huo?
Katika mchezo huo mimi nazungumzia kwamba Simba kajeruhiwa leo katika mchezo ambao umepita, walijeruhiwa na National Ahly. Leo tunakuja kucheza ligi nyingine na Mashujaa. Kwa mimi cha kuwataarifu Mashujaa, wanatakiwa waangalie namna gani mnyama alivyojeruhiwa. Kwa hiyo mnyama anapokuwa na kidonda anakuwa hatari zaidi. Ninaposema mnyama anapokuwa na kidonda jeruhiwa anakuwa hatari zaidi, naeleweka nadhani. Kwamba Simba polini, Simba hatari zaidi. Simba ambaye atakuta labda kidole hana, kucha hana, mguu hana, kwa sababu muda wote anajua yuko kwenye hatari. Kwa hata Simba leo inajifahamu kuwa muda wote iko kwenye hatari. Kwa mchezo wa leo sisi tunachukulia kama ni mchezo ambao tunacheza na National Ahly, japokuwa tunacheza na Mashujaa. Tunahitaji zaidi kwenda hatua ya robo finali ya kombe hili.
Kuna swali alishaye kuulizwa Murtaza Mangungu, na kumbuka ilikuwa ni CRDB, aliambiwa anasimama mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba. Alivyosimama, na kuna kauli alitoa, alisema nashukuru kwa wewe kuniita mwenyekiti kwa sababu wanachama wote asilimia kubwa hawanikubali mimi kama mwenyekiti. Mangungu mwenyewe akiwa hajiamini inapoelekea mchezo kama huu wa wekundu wa Msimbazi Simba, we unaona labda anaweza akawa yuko katika hali ipi? Kwa sababu Simba inapopoteza tu mashabiki humrudia yeye na kumtaka ajiuzuru kwenye ngazi ya uongozi.
Unajua kitu ambacho tumetofautiana mashabiki, kuna mashabiki ambao wanauelewa mpira na kuna mashabiki ambao mpira tunakosa kuuelewa. Kwamba mimi nilichokuwa naona au nilichokuwa namshauri Bwana Mangungu aendelee kutulia kwenye nafasi yake. Tutakaye mkubali tunamkubali na wasio mkubali tukubali, kwa sababu unapoongoza kitu au unapoongoza jamii hauwezi kukubalika na wote, hata kwenye familia, kwamba familia mzima haiwezi kukukubali, kwa sababu matokeo ya mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kudraw na kupoteza. Kwa hiyo ikitokea tumepoteza ni bahati mbaya. Kwa kama tunavyoshirikiana naye kwenye kufungwa, mimi nilikuwa naomba tushirikiane kwenye kushinda. Kumradhi, tunavyoshirikiana naye kwenye kushinda, tushirikiane naye tutakapofungwa vile vile, kwa sababu Mangungu ni mwenyekiti wetu na tuliomchagua ni sisi, na tutakayeamua Mangungu aondoke ni sisi. Kwa kupiga kelele nje ya mpira wa miguu ni kumtoa kwenye box, hata kile alichokuwa anakifanya inakuwa anaona nafanyaje na wakati watu hawanihitaji. Mimi nasema mashabiki wote wa Simba, Mangungu tunamhitaji na tunaendelea kumhitaji, isipokuwa tuna maombi tu kwake, tunachomuomba asimamie katiba ya mabadiliko ya klabu yetu, kwamba tunahitaji kwenda kwenye mabadiliko kama walivyofanya watani zetu, japokuwa mabaya tunawasema wamekosea, tunawasema, lakini kwenye mazuri acha tuwasifie. Mabadiliko yao yamekamilika kwa 100%, na sisi tunaomba mwenyekiti wetu atuachie nembo ya mabadiliko, kwamba aseme nilikuwa madarakani katika klabu ya Simba, niliongoza kwa muda wa miaka 8 au 10, kwamba nilifanya mabadiliko ya klabu kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kuipeleka katika mifumo ya uwekezaji na mifumo mingine. Kwa mimi ombi langu kwanza, watu wasichokijua mimi Mangungu ni matumbi mwenzangu. Mangungu ni matumbi mwenzangu. Ni mtu ambaye nafahamiana naye kipindi 2010 kuja 2015 wakati anagombea jimbo la Kilwa Kaskazini, alikuwa anakuja sana, na alipokuwa anafikia mimi nyumbani kwetu kwa babangu mdogo, mara nyingi alikuwa anafika pale. Ni mtu ambaye nafahamiana naye, japokuwa kipindi kile alipokuwa anakuja sikuwa na upeo ule kusema kwamba moja kwa moja ikawa hivi nikazungumza.
Watu hawajabisha kwa sababu Mangungu anakula sana maglas na tunaiona machoni maglas hapo.
Ndio maana nasema kwamba nakutajia nakuelekeza ili namna gani kuhusu Mangungu.
Ndio.
Kwa ni Mangungu ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu anapokuwa anahitaji, kwa sababu hata kipindi kile alipokuwa kwetu alifanya mambo mazuri. Kwa mimi nilichokuwa namshauri kama Matumbi mwezie kwamba aache, ahakikishe anaacha nembo katika klabu ya Simba kutuheshimisha klabu yetu, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka ukanda wetu na amepewa klabu. Aache nembo kama tulivyoacha nembo ya Matumbi kwenye vita ya Majimaji, na yeye aache nembo kwenye klabu ya Simba kuhakikisha Simba inahakikisha inapatikana mabadiliko.
Hasira ni kubwa kutoka kwa wananchi da Young Africans wakiwa na machungu ya kusulubiwa bao la kuwapeleka hatua ya nusu fainali dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Wamekuja wakiwasha taa ya kijani na njano wakiyataka makombe haya kwa kila hali na mali. Maneno ya Engineer Hersi akiwaambia wachezaji wake, tunakwenda kupambania makombe yaliyobaki ikiwemo hili la CRDB Foundation pamoja na NBC Premier League. Wanayataka kwa kila hali na mali. Wewe unaingia leo kwa ajili ya kusonga mbele, hauoni hatari yoyote mwananchi akiwa amekuja na hasira kali kwa kulitaka kombe hili?
Yaani hasira ni ipo kwa upande wake, kwa sababu mimi nasema kitu kimoja, mtu wa dampo amezoea kuwadhulumu watu. Mtu ambaye alimdhulumu ni jirani yake Yefu ambaye ni mwanawe wa kumzaa mwenyewe. Hakuna siofahamu baada ya Yefu kutoka Mbarali kwenda Singida amekuwa mwanawe wa kumzaa mwenyewe, akamdhulumu Benjamin Mkapa. Ninachojiuliza, kwa nini wanajilizaliza baada ya wao kuonekana wamedhulumiwa na Mamelodi? Na Mamelodi wao Wao hawajadhulumiwa, wamepewa kinachostahili.
Wanadai haki yao.
Ili wajue wamedhulumiwa, waende wakamuulize Engineer Hersi Said kwa nini alisema fainali anatakiwa acheze Mamelodi na National Al Ahly, kwamba alishafahamu. Kwa kama wale kafu wamewafanyia mipango ili wao watoke katika mipango hiyo, bwana engineer anafahamu kwa sababu yeye mwenyewe
Alihusika kwenye upangaji wa matokeo.
Alihusika kwenye upangaji wa matokeo kwa sababu Motsepe ni rais wa kafu wa vilabu vyote pamoja na mataifa. Yeye ni rais wa vilabu, kwa hiyo anafahamu kila kitu. Hata klabu yetu sisi Simba tukienda kafu, yeye ni kiongozi wetu. Kwa hiyo yeye anafahamu upangaji wa matokeo. Kwa kabla hawajaenda kuandamana, kulaumiana, kuandika andika barua na nini, wangeenda kumuuliza bwana bosi, vipi kauli hii wewe uliitoa Cairo? Siku iliyofuata tumepangwa na Mamelodi kwenye hatua ya robo finali na kweli tumetolewa. Na katika malalamiko wewe unaonekana ukilalamikia lile goli, je, vipi? Ile kauli uliyoitema kule ndio imetokea au sisi hapa vipi? Kwa hiyo ina maana kabla hajapeleka barua kafu, walipokuwa wanataka kupeleka barua kafu, wangeanza kumuuliza. Mimi naamini yeye ndo angekuwa na majibu sahihi. Pili, tukihamia kwenye upande wetu kwamba wao wamesema hasira zao wanazielekeza huku, si wanajua sehemu ambayo na wao wanadhulumu. Sehemu ambazo wao wanadhulumu ni hizi kwenye ligi yetu na FA, inaonekana wazi. Goli si halali linawekwa, mpira ukipigwa nje ya boksi, mtu akiangusha nje ya boksi unaweza ukawekwa penati. Kwa vitu vingi ambavyo wao wanavifanya. Kwa hiyo inawezekana nguvu yao akaihamishia utapeli wa kule wameosoma huja kuhamishia huku.
Aulizwe Engineer S, ni maneno yake Rupia akizungumza hapa, shabiki la kavu. Aulizwe Engineer S kwenye upangaji wa matokeo, huenda anahusika kwamba yeye ni mwenyekiti wa vilabu na katika bodi ya uongozi wa kafu anahusika, kwa aulizwe Engineer S. Ni maneno yake Rupia huyo akizungumza hapa kupitia Msimbazi TV. Langu jina ni Njiva Othman, nilikuwa hapa kukujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwao na kijukuu pekee cha King Majuto. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Endelea kutufuatilia, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.